Asante.
Na mada ambayo tunazungumza hii leo ni kuhusiana na mabaraza ya ardhi na nyumba. Tunaangalia yanafanya kazi gani, ni changamoto gani ambayo yanakumbana nazo, yanatatua mambo gani katika swala hili zima la ardhi. Ndiyo mada ambayo tuko tunazungumza asubuhi ya leo. Labda Bwana Titus, moja kwa moja, kwa kwanza ungetueleza kwa kifupi ni shughuli gani hasa zinazofanywa na haya mabaraza ya ardhi na nyumba?
Mabaraza ya ardhi na nyumba kazi yake, shughuli yake kubwa ni kutatua migogoro inayohusiana na ardhi na nyumba.
Migogoro inayohusiana na ardhi na nyumba, labda ni utaratibu gani ambao unatumika? Kwa mfano mpaka unafikia hatua ya utatuzi, ni utaratibu upi ambao mwananchi labda anautumia endapo anabaini kunakuwa na mgogoro wa ardhi katika eneo lake, na hivyo basi mpaka inafikia hatua ya kufanyika huu utatuzi?
Endapo pale mwananchi anapoona kwamba eneo lake au nyumba yake kuna migogoro, hatua anayotakiwa kufanya ni kupeleka katika baraza husika la eneo husika kwa ajili ya kufanya utatuzi, na hatimaye baraza likishatoa uamuzi na kufikia kutoa kwamba ni kuona kwamba ni nani mmiliki halali aidha wa nyumba au wa eneo la ardhi husika ambayo lina mgogoro. Ndio haswa ni swala kubwa linatakiwa wananchi afate ili kutatua ule mgogoro katika pande zile mbili ambazo zinakinzana.
Kwa hivyo mara moja anapoona kwamba labda kuna tatizo la mgogoro wa ardhi, maana migogoro ya ardhi iko mingi katika jamii, labda au migogoro hizo, maana imesema baraza la ardhi na nyumba, pia inaweza kuwa nyumba labda ina mgogoro pia.
Ndio, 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 ndio.
Sasa akishaona hivyo, maana yake moja kwa moja anakwenda tu kwenye baraza la ardhi kwenda kutoa taarifa, alafu baada ya hapo labda ni kitu gani ambacho kinafanyika ili yani tunataka kujua ule mchakato mzima, ili hata kama mwananchi anayetufuatilia sasa hivi akiona na labda ana tatizo kama hili linalohusiana na masuala ya ardhi, ajue ni hatua gani ambayo anapaswa kufanya.
Aha, ndio. Kwanza labda turudi nyuma tuangalie kwenye mfumo wenyewe ulikuwa unahusu nini sana. Ule ni wanasema ni baraza la mabaraza yalianzishwa kama ni chombo cha utatuzi wa migogoro ya ardhi na nyumba. Na katika mfumo huo ile ilitokana na sera ya ardhi ya mwaka 93 ambayo ya 95 ambayo ilianzisha sheria za ardhi namba 4, namba 4 ambayo ni sheria ya ardhi na namba 5 sheria ya ardhi ya vijiji, ambapo ndio walisema kwamba kutakuwa kuna chombo kitakachohusika na utatuzi wa migogoro ya ardhi na nyumba. Na chombo hicho ilikuwa ni kazi yake ni kusuluhisha, ilikuwa kazi yake ni kusuluhisha ile migogoro ya ardhi kwa usuluhishi kulingana na mahakama. Mahakama walikuwa wanasema kwamba kutoka mahakama kuna technical nyingi sana zinatumika mahakamani kule. Akasema sasa tupeleke tuanzishe chombo hiki ambacho kazi yake itakuwa ni kutatua, kiwe huru kwa wananchi kuweza kujieleza kwa urahisi zaidi na Kiswahili, hata kama ni kilugha. Kuna wajumbe ambao kazi yao ni kusaidia kutafsiri mila desturi ya eneo husika na vitu kama hivyo.
Tafsiri.
Kwa hiyo sasa akasema sasa ili chombo hiki sheria mbili hizi zikasema kwamba kutakuwa kuna vyombo ambavyo vitakuwa vinatatua hii migogoro ya ardhi na nyumba. Na vyombo hivi viko vitano. Kuna baraza la kijiji, na kuna baraza la ardhi la kijiji, baraza la kata, baraza la ardhi na nyumba la wilaya ambalo ndio tutalizungumzia, mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Kwa hiyo huyu mwananchi huyu anabidi aangalie kwamba na vyombo hivi viliweka ukomo kwa uthamani, kwa maana kwamba baraza la ardhi la kijiji kazi yake ni kusuluhisha ile migogoro tu kule kijijini, kwa sababu wanajua ni watu wanajuana na vitu kama hivyo, ni rahisi kusuluhisha, lakini sio kutoa uamuzi.
Kijijini.
Baraza la kata ndo hapo tunaweza likatoa amri na lina ukomo wake ambao ni mgogoro ule eneo husika kama thamani yake haizidi milioni 3 ndio inabidi upeleke kwenye ile baraza la kata.
Kata.
Lakini ile migogoro yote ambayo inazidi milioni 3 mpaka milioni 50 ndio inabidi ipelekwe baraza la wilaya. Kwa hiyo kama ni mgogoro wa nyumba, kama ni mgogoro ni wa ardhi, kwa hiyo kama iko ndani ya milioni 3 mpaka milioni 50 ndio inabidi apeleke kule kwenye baraza la wilaya. Na kuna fomu unapewa ndio unajaza kwamba eneo lako lina thamani gani, mgogoro wako unahusu kitu gani, mipaka yako na vitu kama hivyo.
Labda iwapo sasa katika eneo husika hakuna hilo baraza la kata ama baraza hilo la wilaya ambalo unazungumzia hapa, huyu mwananchi anatakiwa afanye nini sasa?
Ndio. Kwa hivi sasa tuna mabaraza yapatao 50 Tanzania nzima. Kwa maana hiyo kuna wilaya nyingine Ambayo tunaita baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Kwa hiyo kuna wilaya nyingine ambazo hazina mabaraza, lakini katika eneo la mkoa husika, kwa hiyo huyu mwananchi anapeleka shauri lake katika baraza la karibu na wilaya yake. Kwa maana hiyo kwamba kama ni mkoa, let's say kama ni tuseme mkoa wa Pwani, yuko Bagamoyo, kwa sababu inabidi apeleke Kibaha ambao ni karibu na eneo la baraza.
Na eneo lake,
Kwa hiyo tunawashauri kwamba inapotokea mgogoro, hata kama hakuna baraza, basi inabidi upeleke baraza ambalo liko karibu na eneo husika.
na eneo husika. Labda sasa mwananchi ameshafungua hilo shauri lake labda katika haya mabaraza ambayo umeeleza hapa, kuanzia baraza hilo la kijiji, la kata, hatimaye la wilaya, anakuwa na wajibu gani sasa kuhusiana na swala lake husika au na hoja yake husika? Nini wajibu wake kama mwananchi?
Wajibu na haki kwa mwananchi huyu ambaye amepeleka shauri lake barazani lipo kisheria, lakini pia ni wajibu wake kufuatilia ile shauri pale mahakamani katika pande zote mbili, mdaiwa na mdai, kwamba shauri lako limepangwa lini, linaendeleaje.
Namna
Ni wajibu wake kufuatilia katika msingi namna hiyo ili kujua kwamba ile shauri linaendeleaje. Lakini haki yake ni kwanza ni haki kufungua shauri, ni haki yake, na ni haki yake kupata ule mwenendo labda wa shauri na hukumu zote ni haki ya huyu mwananchi. Ndio halisi ndiko ilivyo hivyo.
Na hali ya migogoro hapa nchini ikoje sasa? Hii migogoro ya ardhi ambayo tunaizungumza hapa, migogoro ya ardhi na nyumba kwa ujumla wake, hali iko vipi?
Migogoro ya ardhi na nyumba ni mingi, lakini kwangu mimi naona ni ukisema ni changamoto, mimi au ukisema labda ni mafanikio, naweza kusema ni mafanikio kwa maana kwamba watu wameshajua wafanye nini inapotokea tatizo. Kama imetokea mgogoro, wanajua kwamba waende barazani kwa ajili ya utatuzi. Kwa ile migogoro tunaweza kusema ni mingi, lakini kwa kuwa wanajua kwamba tukienda kule tunapata haki yetu, ndio maana wanakuta wanakuja kwa wingi.
Wanakuja kule.
Kwa maana kwetu sisi tunaweza kusema ni moja wapo mafanikio, kwa maana kwamba washajua kwamba tukitokea tatizo, badala ya kutatua kwenyewe kwamba kwa kupigana na nini, ni vizuri wakaenda barazani pale.
Ni vitu gani hasa katika ambavyo mmeangalia labda katika hizi kesi husika ambazo zinaletwa, ni vitu gani hasa ambavyo vinasababisha hii migogoro ya ardhi kujitokeza mara kwa mara, kama ambavyo mwenyewe umekiri hapo kwamba ni mingi, na wingi huu nadhani kwamba ni sasa uelewa wa wananchi umejitokeza, na ndio maana wanakuja kuleta kesi zao. Lakini zipi sababu hasa za msingi ambazo zinasababisha migogoro ya ardhi kuwa mingi hapa nchini?
Migogoro ya ardhi nadhani inatofautiana na eneo na eneo. Kuna sehemu nyingi migogoro ya ardhi inakuwa ni kwa ajili ya mipaka. Wengi wanakuta ni wana ugomvi unakuwa ni mipaka. Wengine sehemu kubwa nakuta kwa mfano sehemu za miji mingi inakuwa ni migogoro ya upangaji na vitu kama hivyo, upangaji, upangishwaji unaleta migogoro. Lakini kwa maeneo makubwa ni zile ardhi, kwa sababu ya ni kilimo, mifugo, watu washajua kwamba ardhi ina thamani. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kipande chake alichokuwa nacho anang'ania kwa kujaribu kuipata kwa namna moja au nyingine. Wengine wanatumia nguvu, wengine wanatumia njia au sio stahili, ndio maana unakuta hii migogoro inazuka.
Na vipi sasa kasi yenu katika nyinyi ambao mnahusika na haya mabaraza katika utatuzi wa hizi kesi? Kwa sababu kama ambavyo umebainisha ni nyingi. Sasa je, kasi yenu ikoje katika utatuzi wa haya mashauri mbalimbali ambayo yanafika katika mabaraza haya ya ardhi na nyumba?
Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba mabaraza yako sasa hivi ni 40 na ni 50, lakini wafanyakazi kama ni 46, na sehemu nyingine unakuta kuna upungufu wa wenye viti. Kwa hiyo kasi ile inakuwa ni kidogo, lakini kwa kwetu sisi tunaona kama ni kasi ni kubwa, kwa sababu kwa migogoro inayoingia ni mingi na inayomalizika nayo ni mingi, kwa sababu kama mpaka Juni tulikuwa tumemaliza unajua kesi 18,100 na mia kadhaa, na ile iliyokuwepo ni 18 na sasa ndio inaendelea. Kwa maana unaona kwamba hata kasi ya kusikiliza na kumaliza nayo ni kubwa, lakini nayo kasi ya kuingia nayo inakuwa nayo ni kubwa vile vile. Lakini tunajitahidi kadri tuwezavyo kuweza kuipunguza kwa namna moja nyingine, na pale ambapo tunapoona kwamba hakuna labda mwenyekiti, Mwenyekiti wa baraza moja anaweza kwenda kwenye baraza lingine.